Yangu kuamrisha mema na kukataza mabaya si jambo la mashehe peke yake, si jambo la mapadri peke yake, si jambo la viongozi peke yao, bali wewe kama Mtanzania, wewe kama mwanadamu unayo nafasi ya kusimama na kuanzia ngazi ya pale ulipo kuhakikisha ya kwamba jamii yako inarudi katika msingi sahihi kama ambavyo Al-Imamu Al-Hussein ametufundisha. Ndugu zangu, tukio la Karbala ni zaidi ya mauaji, tukio la Karbala ni zaidi ya unyanyasaji, bali kuna mafunzo ndani yake ambayo tukiyatumia sahihi tunao uwezo tukatengeneza hii jamii yetu ambayo leo kutwa tunakuta ya kwamba imeharibika. Mitandaoni mambo yameharibika, mitaani mambo yameharibika. Ni nani wa kuyatengeneza ndugu yangu? Ni mimi na wewe ambao tunatakiwa kwanza tumsome Al-Imamu Al-Hussein, kisha tuweze kuyachukua yale ambayo kwa ajili yake aliweza kutoka, kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza maovu.
Ni ishara kwamba tumetoka kwa ajili ya upendo na amani, na tunahusia kwamba Tanzania tuishi kwa upendo na amani, tupendane. Sisi hatujatoka kwa kutafuta uovu. Imam Hussein alayhi salam alisema kwamba mimi nimetoka kwa ajili ya kutengeneza umma wa babu yangu alayhi salam. Sijatoka kwa kutafuta uovu au ufisadi, bali nimetoka kwa ajili ya kutetea Uislamu usipotee. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tupendane, kwa sababu kati
Waislamu. Imam Hussein ni wa jamii, ni wa binadamu. Kwa hiyo mafunzo yake hayahusiki na kikundi fulani cha Waislamu. Mafunzo yake ni ya Waislamu wote, ni ya binadamu wote. Tunatakiwa tujifunze kutokana na Imam Hussein alayhi salam.
Wanawake tunadhalilika, wanawake tunajidhalilisha sisi wenyewe kwanza, na pia inatokea mpaka tunafanywa vitu vya ajabu kwa sababu ima kazi ama kipato cha kula huna, kwa hiyo unaamua ufanye vitu vya ajabu, ambapo tukiangalia katika tukio la Karbala, wanawake walisimama wima na kuutetea Uislamu na mpaka Uislamu ukasimama. Leo hii wanawake tunatembea barabarani tukiwa na hijabu yetu sahihi na tukiwa kifua mbele na tunamuiga Bibi Zainabu alayhi salam.